Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu. Nawakaribisha tena katika chaneli yangu ya Tabibu Ramadhani. Leo nataka niwazungumzie jambo ambalo watu hawajawahi kufahamu. Mimi nataka niwakaribishe katika ofisi yangu, mkaribie sana wale wenye matatizo mbalimbali, wale ambao wanaumwa miguu ambao ni ya mitego, yani miguu imejaa tende kwa sababu ya kutegewa madawa njiani, njia ya panda, na wale ambao wenye kusumbuliwa na mashaitani laanatullahi, basi karibuni sana ili niweze kuwasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wana watoto wao wadogo na watoto wanaoweweseka, ina maana wanaona wachawi usiku, wachawi wanawatisha, basi nawakaribisha sana kwa Tabibu Ramadhani. Na bali na wale ambao wanasumbuka na kazi na mashughuli zao mbalimbali lakini hawapati, ni mitihani na mikosi, basi nawakaribisha sana kwa Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani, uweze kupigwa maji na kuondokewa na nuksi na matatizo na mashetani laanatullahi na uchawi uliofanyiwa. Na wale ambao unaweza kukuta anakaa mtaani lakini yeye anachukiwa, ana nuksi ya kuchukiwa pasipokuwa na sababu ya aina yoyote, basi unakaribishwa sana kwa Tabibu Ramadhani kumaliza matatizo yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na wale ambao wana watoto wao wako shuleni lakini akili hawana, ina maana wamefungwa kiakili, basi muone Tabibu Ramadhani, haya yote yatakwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na vile vile kuna pete na mambo ya kujifunza kuhusu mambo ya jicho la tatu na kujifunza kutoka nje ya mwili, kuachanisha mwili pamoja na nafsi. Yule yote atataka mazoezi hayo, basi atanitafuta kwa namba ambayo itapita hapo inshallah. Na yule ambaye ana matatizo katika ndoa, mwanzo alikuwa akiishi vizuri lakini ndoa ikawa ndoana, basi saa nyingine inakuwa ni shetani mahaba huwa ndo analeta mafarakano, basi muone Tabibu Ramadhani. Kama unampenda mkeo na unampenda mumeo, muendelee kudumu na kuishi vizuri katika ndoa inshallah. Mimi ni hayo tu, sina mengine zaidi. Tuonane tena katika makala yajayo. Bye bye. Ila usisahau kusubscribe ili uweze kupata video nyingine pia, na usisahau kushare na kulike pia.